Juma Sumuni kura 50. Kwa hiyo namtangaza Bwana Juma Sumuni kuwa mwenyekiti wa muda wa wafanyabiashara wadogo wilaya ya Nyamagana. Hapo vipi? Ndio yalikuwa matarajio yenu? Hamjashinikizwa?
Hali siyo shwari ndani ya uongozi wa machinga mkoa wa Mwanza. Wanachama wa umoja huo wamekuja juu baada ya mkuu wa wilaya ya Nyamagana Bi Mary Tesha kudaiwa kuitisha uchaguzi, kusimamia na kisha kutangaza matokeo. Je, ni taratibu zipi zinazodaiwa kukiukwa?
Uongozi utakaoteuliwa ulioteuliwa na Mheshimiwa DC na hatutoukubali na wala hautofanya kazi za kimachinga mpaka ipatikane ridhaa ya wamachinga wenyewe. Kama DC anataka uongozi, afate utaratibu kama ulivyo, awaitishe wamachinga, wajaze fomu, kila mtu achukue fomu, ajieleze kwa nafasi yake atafanya nini na anatarajia ni kuwafanyia nini. Utaratibu unaelezwa katika katiba ya Muungano wa Machinga Mwanza, taasisi ambayo iko huru. Katiba inasema yoyote anakayetaka ni kugombea nafasi atajaza fomu na atajieleza ni kwa wamachinga, na wamachinga watamchagua ima kwa kuinua mkono juu au kwa kusimama nyuma ya mgongo wa mgombea. Lakini sio hiyo aloifanya Mheshimiwa DC Mary Tesha kwenda ofisini, tuna watu 60, akamwambia wewe utakuwa mwenyekiti, wewe utakuwa ndo katibu. Huyu katibu anadaiwa milioni 10 na wamachinga. Leo unamleta afanye kazi za kimachinga? Haiwezekani.
Inaweka viongozi ambao sisi hatuwakubali, na uongozi wenyewe waliochagua, yani ina maana wao wameita baadhi ya machinga, walivyowaita wakachagua viongozi wanaotaka wao, wakawaweka wao ambao sisi hatujawakubali. Sisi kwenye hiyo huo uongozi sisi hawakutuita kuja kuchagua hao viongozi. Ina maana wao wamefanya wao kama wao, sisi hatuwezi tukawatambua.
Huwezi kukubali serikali ya ngazi ya wilaya ikiwa ni mkuu wa wilaya kututeulia sisi viongozi ikiwa sisi wamachinga hatujamchagua sisi wenyewe. Sisi wamachinga tuna utaratibu wetu. Huwa tunapohitaji kiongozi huwa tunakubaliana, kiongozi anajinadi kwa wamachinga wenyewe.
Tulipata taarifa kutoka kwa wamachinga kupitia kwa Makoroboi kuwa kuna mwenyekiti ameenda kutambulishwa pale akiwa ambatana na mkurugenzi wakiambatana na jeshi la polisi. Sisi kama muungano wa machinga hatutambui uchaguzi huo, ila sisi tunalani uchaguzi uliofanyika kwa sababu process zote za uchaguzi zinapofanyika kuchagua kiongozi yoyote huwa kuna sheria ambazo zinafuatwa. Cha kwanza, gari linatangaza; pili, wamachinga wote wanatangaziwa kwenda kufanya uchaguzi. Lakini cha ajabu mpaka dakika hii hakuna machinga yoyote alioshiriki kwenda kufanya uchaguzi.
Wamachinga wenyewe tayari wanakubali uongozi wa mkoa ndio viongozi wao, lakini leo hii mkuu wa wilaya anakaa ofisini kwake na watu 40 na kutengeneza uchaguzi ambao haufahamiki kwa machinga yoyote, na wala machinga hawakupewa taarifa. Na leo hii anachukua watu 40 anaenda kuweka ndani, anasema chagueni kiongozi wa wamachinga.
Hata hivyo, tulipiga hodi kwenye ofisi za mkuu wa wilaya ya Nyamagana kupata maelezo juu ya suala hilo, lakini mkuu huyo hakutoa ushirikiano kulizungumzia suala hilo. Idadi ya wamachinga jijini Mwanza wanakadiriwa kuwa 3500 hadi 4000, lakini katika uchaguzi huu ni wamachinga 62 tu ndio ambao wameweza kushiriki uchaguzi, hali ambayo imezua maswali mengi hapa jijini Mwanza.